Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
So mimi niko na nyinyi, hata nikienda huko bado mimi niko na nyinyi hapa, sawa sawa. Addis Ababa ni saa 2 tu na ndege na imeenda na imerudi, sawa sawa.
Oh yeah, tumekuwa tukipiga story sana kuhusiana na issue ya AU, tukipiga story kuhusiana na Raila Amolo Odinga, Jakaya Kikwete na wengineo ambao wanagombea kiti hicho cha AU kuwa chairperson wa AU. Sasa tumeona viongozi wengi wa kisiasa wameungana pamoja kuweza kumpigia debe Raila Amolo Odinga, lakini hii watu wengi imewashtua baada ya Kimani Ichung'wa kuweza kusema Raila tosha for AU, yani kuweza kumsupport. Yeye anasema kwamba tunamsupport kwa sababu hii si kwa sababu ya ODM ama hii ni si kwa sababu ya chama kimoja tu, hii ni kwa sababu ya Africa mzima na Kenya yote inabidi kuungana kuweza kusimama na Raila Amolo Odinga. Kama unavyotazama hapo, Raila akiwa nyuma, ambapo Kimani Ichung'wa akiweza kuzungumza. Kimani yeye amekuwa ni mtu ambaye amekuwa yani katika wale ambao wako opposite na Raila Amolo Odinga, ni mmoja wao katika mambo ya kisiasa hasa za Kenya. Lakini nataka tumsikilize hapa A to Z kile alichokizungumza, alafu tuone je, taifa lishikane ama lisishikane. Mimi kwa upande wangu nasema taifa lishikane na kiwe kitu kimoja na watu wasonge mbele. Mwaka wa 2022 ushapita, siasa zimepita hizo. Tunasubiri mwaka 2027, mwaka wa 2032, mambo yaendelee yazidi kwenda, kwa sababu leo huyu, kesho yule, kesho kutwa mwingine. All in all what you want is peace na development katika bara letu la Africa. Nani anaweza kusimama na sisi? Nani anaweza kusimamia Africa? Yes, Raila tosha. Tusikilize hapa Kimani Ichung'wa alichokizungumza. Wananiita Jack Special kutokea Special 4U TV. Be simple, be social.
Statesman who has Kenyans and many Africans at heart. Your Excellency, we have said elsewhere that even as you endeavor to take over the AU chairmanship, AU Commission chairmanship from the Honorable Musa, we support you as Kenyans. And we support you because you go to the AU not to represent Azimio or ODM, but you go there as a Kenyan. And whenever any one of us as Kenyans is gunning for a continental and international job, we are obligated as patriotic Kenyans to support. And we support your candidature, Your Excellency. And if there is anything we can do, we are ready to do, Your Excellency, to make sure that you clinch that position, because we know you have the stamina and you have the determination and the Pan-African spirit to be able to serve not just the people of Kenya, but the people of Africa and the world at large. Thank you.